Nasema Dr. Muhsin Al-Aqil anasema almanatiqu lulya min addimagh, sehemu ya juu katika ubongo wa mwanadamu. Wa fiha almarakizu allati tawajjaha an-nashatati aliradiya, katika sehemu hiyo ni sehemu maalum ambayo Allah tabaraka wa taala ameijalia ni sehemu muhimu inayofanya kazi kutokana na matashi ya aina kadha wa kadha, allati yaqumu biha alinsanu, matashi ambayo huyasimamia mwanadamu. Lakini watatawadau hadhihi almarakiz fi qishrati dimaghi, na Allah tabaraka wa taala ameviweka vituo hivi katika sehemu ya gamba la ubongo wa mwanadamu. Yani katika gamba la ubongo wa mwanadamu Allah tabaraka wa taala ameweka ndani yake kuna marakiz, vile vituo maalum, na kila sehemu na kituo chake kina aina ya kazi zake na utendaji wake. Lengo la msingi, nataka tuone athari na mashaka makubwa ya aina ya sheitani hatari ambaye anaitwa Qareen na mashaka yake katika afya na maisha ya binadamu. Lakini nini mtu anaweza kufanya ili kunusurika dhidi ya mashaka makubwa kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Lakini akasema Dr. Muhsin Aqil, watuaddu qishratu dimaghi ahamma juz'i fihi, na imefahamika na kutambulika ya kwamba sehemu ya gamba la ubongo ni sehemu muhimu sana katika ubongo wa mwanadamu. Wa hiya tatakawanu min sitti tabaqatin khalawiya, nayo imejitengeneza kutokana na tabaka sita za chembechembe hai zinazoishi katika ubongo wa mwanadamu. Yani sehemu hiyo Allah tabaraka wa taala namna alivyoiandaa imejitengeneza kutokana na tabaka sita za chembechembe zilizo hai zinazopatikana katika ubongo wa mwanadamu, ambazo la tazidu samakatuha an 2 milim, haizidi ukubwa wake milimita 2, lakini watablughu masahatuha, lakini upana wake unaweza kufika takriban milimita kadhaa katika hali za namna hiyo. Lakini kadhalika hizi nazo zimeingiliana zenyewe kwa zenyewe, kwa maana zimeshikana zenyewe kwa zenyewe. Lakini kadhalika fala tashtaghilu siwa hizin saghirin jiddan, hazishtaghil sehemu ya khalaya hizi isipokuwa ni sehemu ndogo ambayo Allah tabaraka wa taala ameiandaa ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Sasa kwa hali ya namna hiyo, iwapo sheitani huyu Qareen ataingia katika mwili wa mwanadamu na kisha akaenda kuleta athari na mashaka makubwa katika dimaghi, kwa maana katika ubongo wa mwanadamu, huenda kuleta athari kubwa na hivyo kumsababishia mwanadamu akasibiwa na kitu kinachoitwa ajulanu naumi. Maana yake ndio pale utamwona mtu anakosa usingizi, usingizi wake unakuwa wa shida, unakuwa wa tabu, wa dhiki na mfano wa hayo. Lakini yote haya kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Nikwambie ndugu yangu msikilizaji, kesho fanya jitihada za maksudi kabisa, asubuhi mapema tukutane katika kituo chetu cha tibi cha matibabu yanayoendana sambamba na Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alaihi wasallama pale Chamanzi Magengeni, biidhnillah. Kutakuwa na dua kubwa kabisa ambayo itakwenda sambamba na utaratibu wa namna ya kunusuriana na kuondosheana athari na mashaka makubwa yanaweza kusababishwa na baadhi ya mashaitani pamoja na uchawi, kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Lakini akasema Dr. Muhsin Aqil, wayujadu fi qishrati dimaghi, na inapatikana vile vile katika gamba la ubongo thalathu manatiq mutamayiza, kuna sehemu kuu tatu muhimu zinazopatikana katika ubongo wa mwanadamu. Sehemu ya kwanza kuna sehemu inaitwa mintaqatun harakia, sehemu ya pili kuna sehemu inaitwa mintaqatun hisia, na sehemu ya tatu kuna sehemu inaitwa mintaqatun munadhama. Nini hizi kazi zake ni nini? Ili twende tukaone athari za shetani anaitwa Qareen katika afya na maisha ya binadamu, lakini kadhalika tuone namna gani basi tunaweza kumdhibiti na kumwondosha katika mwili wa mwanadamu kwa utaratibu sahihi wa Allah tabaraka wa taala na maelekezo sahihi ya Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu wabarik wasallam. Ima mintaqatun haraki, ima sehemu tunaita mintaqatun haraki, kazi yake ni nini katika ubongo wa mwanadamu? Tandhumu amala aladhalati aliradiya, kazi yake ni kupangilia matashi yote yanayopatikana kwa huyu mwanadamu. Basi kazi yake ni kupangilia utaratibu wa matashi yote yanayopatikana katika mwili wa mwanadamu. Hii ni mintaka, ni sehemu inaitwa mintaqatun haraki. Lakini sehemu ya pili inaitwa mintaqatun hisia, tastaqbalu almalumati alwaridata min a'dha'i alhissi almukhtalifa. Hii kazi yake ni kupokea taarifa iliyotumwa Kutoka katika kona zote za mwili wa mwanadamu na kupeleka katika ubongo, alafu kisha ubongo unatoa maamuzi, taarifa hii iliyokuja inahusu au inafasiri kitu fulani katika hali ya aina moja au nyingine. Hii inaitwa mintakatun hisiya, ni sehemu maalum ambayo kazi yake au kanuni yake, utendaji wake ni kupokea taarifa kutoka katika kona zote za mwili wa mwanadamu. Ikiwa kama ni sehemu yenye joto kali, basi taarifa inachukuliwa katika ngozi inapelekwa katika ubongo. Ubongo unafasiri inawezekana kuna moto hapo mahala, tazama vizuri usije kujikuta unaingia katika hatari na mfano wa hayo. Hii ni mintakatun hisiya. Lakini sehemu ya tatu ambayo Allah tabaraka wa taala ameiweka katika ubongo wa mwanadamu, lengo la msingi na asema haya ni kuja kuonyesha namna gani sheitani qarini anavyoweza kwenda kuathiri katika ubongo wa mwanadamu, kuleta athari na mashaka yaliyokuwa makubwa kabisa, kujikuta watu wanasibiwa na vitu vinavyoitwa julanu naumi, kwa maana kukosa usingizi katika hali ya aina moja au nyingine, jambo ambalo linaweza kupelekea mtu akawa anafanya matendo ya ajabu ajabu na vitu hatari ambayo inawezekana kumuondosha katika afya na kumpelekea katika mifumo ya hali ya maradhi. Sehemu ya tatu inaitwa mintaqatun munadhama. Hii ni sehemu maalum ambayo kazi yake tadhumu marakiza dhakai wallughati walawatif, wa fiha yajri aidan fahamun wa tafsir wa mualajatu kulli almalumati alwaridati ila dimaghi. Tunasema sehemu ya tatu ni sehemu ambayo inaitwa mintaqatun munadhama, ni sehemu maalum ambayo kazi yake tadhumu marakiza adhaka. Hii inapangilia vile vituo vinavyopatikana katika ubongo wa mwanadamu. Mathalan, mfano kituo kinachoitwa adhaka, kwa maana akili, hapo ndipo panakuwa na akili, walugha, na ndiyo sehemu ambayo yenye uwezo wa kuweza kufasiri lugha, walawatif, lakini kadhalika ni sehemu maalum yenye kuweza kufasiri utambuzi. Wa fiha yajri aidha fahamun, kadhalika vile vile ndio sehemu yenye kutengeneza ufahamu wa tafsir wa mualajati kulli almalumati alwaridati ila dimaghi, na ndiyo sehemu inayotoa fasiri na kumjuza huyu mwanadamu taarifa zote zilizotumwa katika ubongo wa huyu mwanadamu. Sasa sehemu hii ina uwezo wa kuathiriwa na aina ya shetani hatari anaitwa Qareen pale anapokaa katika ubongo wa mwanadamu na kutengeneza ashia, mionzi inayotembea katika kishrati dimaghi, katika gamba la ubongo ya huyu mwanadamu, na hivyo kumfanya mwanadamu kuwa katika athari na mashaka makubwa, na hivyo kumfanya ni mtu ambaye anayekosa usingizi, lakini kadhalika ni kumfanya mtu ambaye akili yake inafanya kazi usiku na mchana, lakini kadhalika kumfanya huyu mwanadamu akawa anafanya matukio ya ajabu ajabu bila ya haya, bila uoga, bila uoga wa aina yoyote katika hali ya aina moja au nyingine. Lakini ndugu zangu, nataka nikufahamishe ubongo wa huyu mwanadamu ili tuone athari zake za shetani qarin katika afya na maisha ya binadamu. Tunasema wayaznu dimaghu linsan, na unafikia wazni wa ubongo wa huyu mwanadamu, tena albaligh, mwanadamu aliyobalighi, takriban unafikia gramu 400 na yani 1400. Ni mwanadamu aliyobalighi, gramu ya ubongo wake ni gramu 1400, na hii ni sawasawa na 2%, yani 2% min wazni aljismi, ni sawasawa na asilimia 2 katika wazni mzima wa mwili wa huyu mwanadamu. Katika hali za namna hiyo, basi huyu mwanadamu iwapo atasibiwa na aina ya shaitani hatari anaitwa Qareen, ana uwezo hatari wa kumsababishia mwanadamu akawa katika mashaka na balaa kama hizi.
Ndio.
Kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Ndio maana tunakuambia ndugu yangu msikilizaji, fanya jitihada za maksudi kabisa, ikiwezekana kesho mapema tukutane pale Chamanzi Magengeni. Kadhalika tufanye dua kubwa ndani ya mwezi wa Ramadhan, dua ambayo tunafahamu na tunaamini katika mwezi wa Ramadhan ndio mwezi bora zaidi katika kufanyiana ilaji, kwa maana matibabu yaliokuwa bora kabisa yanayoambatana na athari za kishetani na yanayoambatana na athari za uchawi, ili kumfanya mwanadamu akiwa katika mustawa na hali iliyokuwa sawasawa na mambo yaweze kwenda katika hali yake kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala.
Haya, ninaye Shekhe Yusuf Diwani Mshindo, ninaye Shekhe Yusuf Diwani Mshindo. Tunamzungumzia shetani Karini ni miongoni mwa mashetani hatari sana sana wa kijini hawa ambao wanasababisha maradhi katika miili yetu, wanasababisha maradhi katika majumba yetu, wanasababisha maradhi katika sehemu zetu za kazi na kadhalika. Ndiye ambaye tunamzungumzia leo hii na kujua athari zake kuweza ambazo anazifanya pindi anapoingia katika mwili wa mwanadamu na vitimbi vitimbi vyake ambavyo anavifanya pindi ambapo anapoingia katika mwili wa mwanadamu. Niko na Sheikh Diwani na nambari yake ya simu ni 0712 31 6222, 0712 31 6222 na 0765 89 30 20, 0765 89 30 20. Tuko hapa, hii ni 102.1 FM. Tunaendelea, eh? Tunapumzika kidogo. Haya, nashidi ambayo inatusindikiza ni kutokea kule nchini Yaman. Ehe, ndio ambayo inatusindikiza. Shediwani, turudi tunamzungumzia shetani Karim, si ndio?
Naam, naam. Qarin.
Eh?
Tayib, naam,
Asili ya shetani huyu ni ipi au ni wapi?
naam. Asli ya shetani huyu mara kadhaa yeye anatoka ukoo mmoja na aina ya shetani anaitwa Ummu Subyan na Ummu Muldam pamoja na Jalush na Shalush, wote hawa wanatoka katika ukoo mmoja.
Mm, mm,
Kwa hiyo athari zake katika afya na maisha ya binadamu ni kubwa.
mm,
Takriban anapoingia katika mwili wa mwanadamu ana uwezo wa kutengeneza athari na mashaka yasiyopungua 21. Na hili tunalizungumza hapa ni jambo la kwanza tu.
mm, mm,
Ima jambo la pili tunasema ashurudul haisterio.
mm,
Tunaposema shurudul haisterio maana yake nini? Fuqdanu dhakira, ni kumfanya mwanadamu akakosa kumbukumbu, yani mtu akawa anapoteza sana kumbukumbu, lakini wanisianu nafsihi, na inampelekea mpaka huyu mwanadamu hata kujisahau mwenyewe.
mm,
Ndio utamwona hataki kuoga, hataki kuvaa, hataki kufua nguo, hataki kula, hataki basi, ili mradi atakuwa katika mashaka ya namna hiyo.
mm. Tafarani ya.
Naam, tunaita ashurudul haisterio, ni athari ya maradhi ambayo yanaweza kusababishwa na aina ya shetani anaitwa Qarin. Iwapo ataingia katika mwili wa mwanadamu, anaweza kumsababishia akawa fukdanu dhakira, ni mtu ambaye mwenye kupoteza kumbukumbu, wa nisianu nafsihi, na hata kujisahau yeye mwenyewe. Lakini katika hali ya namna hiyo anafanyaje shetani hii huyu ili kumfanya mwanadamu kuwa katika mashaka haya?
Mm,
Kuyafanya haya yatashakalu dimaghu min hawali trilion, kwa maana ubongo wa mwanadamu namna Allah tabaraka wa taala alivyoumba ameujalia una takriban zile chembe chembe, yani khalaya alasabia, chembe chembe zinazopeleka taarifa takriban ziko milioni 1,000 1,000, yani kwa maana bilioni 1 zinapatikana katika mwili wa mwanadamu.
mm,
Lakini wa khalaya dimaghi, na hizi chembe chembe zinazopatikana katika ubongo wa mwanadamu nazo zimegawanyika katika sehemu kubwa mbili.
mm.
Ahduhuma huwa alkhalaya dimaghia, moja katika hizo kuna chembe chembe zinaitwa khalaya adimaghia, ni chembe chembe zinazoshughulika na ubongo wa huyu mwanadamu.
Ndio.
Ala tataliu biwadhaifi dimaghi almarufa, ambazo hizi kazi yake zinafanya kazi kuu za ubongo.
Mm,
Hizo chembechembe zinazoitwa alkhalaya addimaghia, hizi zinafanya kazi kuu katika ubongo wa huyu mwanadamu. Min dhaka, kazi hizo ni akili, wa ibdaa na utambuzi, wa awatifi na ujuzi, wa wai na utambuzi, wa dhakira na kumbukumbu. Haya ni mambo matano ambayo hizi khalaya addimaghia ndiyo zinafanya kazi katika hali ya namna hiyo.
mm, mm,
Lakini watamtazu lkhalaya dimaghia bimizatin farida, Allah tabaraka wataala alivyozijalia hizi chembe chembe zinazopatikana katika ubongo wa mwanadamu zipo katika mfumo wa hali ya aina ya pekee.
mm,
Fahia la tatakatharu, kwa namna zilivyo hazizaliani, tofauti na baadhi ya chembechembe zinazopatikana katika baadhi ya sehemu za mwili ambazo pia huzaliana, ila hizi zinazopatikana katika ubongo wa mwanadamu la tatakathar, hazizidi, hazizaliani, wala tatajaddadi, wala hazijitengenezi upya, wala tamutu, wala hazina tabia ya kufa, kwa sababu kama zingekuwa katika hali ya namna hiyo, bal turafiqu tiwala hayatihi, isipokuwa huambatana na mwanadamu katika uhai wake wote.
mm. Ndio. Mm,
Kwa nini?
mm,
Kwa sababu walau anna khalaya dimaghia, kama hizi chembe chembe za dimaghi zingekuwa zina tabia ya kuzaliana, kufa na mfano wa hayo, basi ingekuwa kila baada ya miezi 6 inatakiwa mwanadamu aanze tena kujifunza alifu kwa ujiti, manake awe hajui tena, manake afute tena kumbukumbu zote, kisha baada hapo aanze tena moja kujifunza tena. Sasa Allah tabaraka wataala akazijalia hizi khalaya addimaghia zikabaki kuwa hazizaliani wala hazibadiliki, zitabaki katika utaratibu huo ila an taquma saa, mpaka kitapotokea kiyama au mpaka mtu anapoondoka katika uso huu wa dunia.
mm,
Sasa hizi zina uwezo wa kwenda kushambuliwa na kuletewa athari na mashaka makubwa kupitia aina ya shetani hatari anaitwa Qarin. Hivyo ndio ana uwezo wa kutengeneza vitu vinavyoitwa shurudul haistirio, maana yake Fuqdanu dhakira, kumfanya mwanadamu akapoteza kumbukumbu na akaanza hata kujisahau mwenyewe. Ndio utamwona haogi, hafui, hali mpaka asimamiwe na baadhi ya watu. Ni hatari kubwa ambayo inaweza kumsibu mwanadamu itokanayo na aina ya shetani hatari anaitwa Qareen, ambaye mashaka yake na madhara yake ni makubwa sana katika afya na maisha ya binadamu.
Kumbe kutokana na sababu ya inayompelekea mtu hafui, haogi, yuko ovyo ovyo tu, huwa inatokana na shetani huyo eh?
Naam, ovyo ovyo, naam. Wakati mwingine sababu zinakuwa ni aina ya shetani huyu hatari anaitwa Qareen, kuwa katika mashaka kama haya na hivyo kumsababisha mwanadamu kuwa katika hatari kubwa kabisa.
Mm. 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 Na labda kwa nini inamfanya au anamfanya mwanadamu kuwa katika hali ya uchafu uchafu? Yeye ndio anapopenda au ni vipi?
Mara nyingi sana kama alivyosema Allah tabaraka wa taala katika suratu Yasin, Allah tabaraka wa taala anasema alam ahad ilaikum ya bani adama alla ta'budu shaitana innahu lakum aduwwun mubin.
Mm. Mm.
Allah tabaraka wa taala anasema hii, enyi wanadamu, hivi sikukufahamisheni nyinyi ya kwamba msimpe nafasi shetani kutawala katika maisha yenu na katika miili yenu.
Mm.
Kwa nini? Akasema innahu lakum aduwwun mubin, hakika huyo shetani kwenu ni adui, tena adui aliyowazi, hajifichi katika uadui wake.
Mm.
Ikiwa kama shetani karini anaingia katika mwili wa mwanadamu na kumfanya mwanadamu kumwondosha katika mtazamo uliokuwa bora na kumpeleka katika mtazamo wa ajabu ajabu, bila shaka shetani ni adui, basi nasi tumfanye kuwa adui katika hali za namna hiyo.
Mm.
Lakini miongoni mwa mambo min al-amrad aidan al-umyun hysteria, anaweza kutengeneza vitu vinaitwa umyun hysteria.
Mm.
Umyun hysteria maana yake nini? Adamu ru'yati raghmi salamati al-ainain, ni kupoteza usalama wa macho ya huyu mwanadamu. Kwa nini? Kwa sababu anapokaa katika sehemu inaitwa as-samma, yani tezi kiongozi chini ya ubongo wa mwanadamu, nyuma ya macho kuna sehemu inaitwa almaqula.
Mm.
Almaqula ni sehemu inapatikana nyuma ya macho ya huyu mwanadamu, ambayo ndio sehemu inayosemekana ina utajiri wa misuli mingi midogo midogo ya macho ya huyu mwanadamu, ambayo hii sehemu almaqula ni sehemu bora sana, na kuna kajisehemu kadogo mno kamekwenda kuungana na ubongo wa huyu mwanadamu, ambapo lau kama katapata madhara kale kajisehemu, ndipo inaweza kupelekea kwa huyu mwanadamu akapoteza mfumo mzima wa kuona, kwa maana akawa ni kipofu.
Mm. Mm.
Sasa shetani huyu ambaye anaitwa Qareen anapoingia katika mwili wa mwanadamu na kisha akaenda kukaa katika samaa, katika tezi kiongozi inayopatikana chini ya ubongo wa mwanadamu, ana uwezo hatari wa kuhatarisha usalama wa macho ya huyu mwanadamu. Ndio tunasema al-umyul hysteria, ambayo ni hatari sana katika afya na maisha ya binadamu. Na hapa hutengeneza vitu vinavyoitwa albayadu fil ainain. Bayadu fil ainain maana yake huwa maun abyadun, ni maji meupe, yanzilu min ad-dimaghi, maji haya huchuruzika kutoka katika ubongo wa huyu mwanadamu. Yughshi nadhira bighashawatin bayda, na huja kufunika katika sehemu ya mboni ya jicho ya huyu mwanadamu, na hivyo mwanadamu ataanza kuona labda anaona weupe tu, mwingine anaweza kuona maruerue, vitu vya ajabu ajabu. Kumbe inawezekana sababu zake ni uwepo wa shetani hatari anaitwa Qareen, ambaye ana hatari sana katika afya na maisha ya binadamu. Lakini wa min amradhi aidan, miongoni mwa athari na mashaka pia, alamu ljismi washalal, ni mtu kuwa na maumivu katika mwili na wakati mwingine hata kuparalyze katika baadhi ya sehemu ya viungo vyake. Shetani Qareen ana hatari ya kuweza kuyasababisha haya na kuleta athari na mashaka makubwa, na ndio maana tunahamasishana biidhnillah, kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Siku ya kesho ya Jumapili tuna dua kubwa kabisa pale katika kituo chetu cha Manzi Magengeni. Utapofika pale kuna dua maalum tutafanya, lakini bila kusahau siku ya Jumatatu huwa tuna dua maalum inaitwa kumkum ya habibi, kumkum ya habibi kam tanam ajaban lilmuhibbi kaifa yanam.
Mm. Kamtana.
Ni dua maalum kwa wale ambao hawajaolewa au hawajaoa. Tunafanya dua, tunanyanyua mikono, tunamwambia Allah tabaraka wa taala alhamdulillah, na matunda ya dua hiyo yameanza kuonekana. Alhabib Shasahama, juzi juzi tu hapa juzi, karibu siku tatu nne, tumekula wali wa harusi kutokana na dua tulizokuwa tumezifanya.
Mm. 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 Allahu akbar. Mm.
Yani ndani ya mwezi huu wa Ramadhani Allah tabaraka wa taala amejaalia katika dua tulizozifanya tayari tumekwisha ozesha watu kadhaa pale katika kituo chetu, alhamdulillahi rabbil alamin.
Mm. Shediwanu, na tushajihisha tufike pale kituoni cha Manzi Magengeni siku ya kesho.
Naam,
Majira gani ambayo tunatakiwa kufika pale ili kuanza dua?
Ni asubuhi, kwa sababu huu mwezi wa Ramadhani huwa tunaanza shughuli zetu saa 1 asubuhi mpaka saa 6 kamili juu ya alama tunakuwa tumemaliza shughuli. Kwa hiyo wewe ukija kuanzia saa 6 kwenda mbele, maanake hautakuta mtu na kadhalika, vile vile hautapatiwa huduma, kwa sababu tunafanya hivyo kutokana na mwezi wa Ramadhani huu, watu ili wawahi kwenda katika majukumu mengine ili mambo yaende vizuri inshallah biidhnillah.
Natoka nyumbani nichukue kitu gani cha ziada sasa?
Naam. Kitu cha ziada ni nauli yako tu ambayo itakayokufikisha pale Chamazi Magengeni na itakayoweza kukurejesha tena nyumbani baada ya kumaliza ishtighali za pale. Ndio kitu cha ziada.